Kazi yetu kubwa ni kuelewa, kama alivyosema dada Fridina, nguvu tulionayo ya kuleta mabadiliko ni kubwa sana. Jana tuliongea kwamba waliobadilisha mifumo ya kuleta haki na usawa ni wafeminia, si serikali, si sekta binafsi, si wanawake wanasiasa, wanawake viongozi, ni sauti zetu hizi. Na tukielewa mfumo dume unavyofanya kazi na kuimarishana kwa vile vitu vinavyofuatana, mfumo dume umesimama, sekta binafsi inakuja inaimarisha mfumo dume, mwenye mamlaka anakuja anaimarisha. Tukielewa hizo mbinu zote na kusimama pamoja, sekta binafsi itabadilisha utaratibu wake wa kufanya kazi. Itatuona sisi, sio tuwape business case, itatupa yenyewe ndio itatafuta business case kwetu ili ifanye kazi na sisi. You see where I'm tweaking? Hapo napobadilisha huo mduara ni muhimu sana tukajua hivyo. Na tutafanya hivyo kwa kufanya nini? Kuna vitu vingi sana ambao sekta binafsi zilizoendelea zimefanya, tuzipongeze. Kuna sekta binafsi tayari zimeshabadilisha mtazamo wao kwa kupitia mashirika wa hisani kama Ford Foundation. Ford Foundation sio mhisani anayekupa fedha alafu baadaye aje akushike shati, tai, suruali akuvute. Anajenga mashirika imara kwa sababu amepata uelewa. Na kwa nini amepata uelewa? Nguvu za pamoja na kelele za pamoja zimepeleka kwa uelewa. Na sisi hapa kwa umoja wetu jana tumesema na akatuambia dada hapa tuna nguvu ya kubadilisha kabisa upside down na kuchakata chakata na kuchambua mfumo huu ili ufanye kazi kwa ajili yetu, kwa sababu sisi ndio wanaotufanyia kazi. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kusema, nafikiri baadaye tutakisema, ni kwa habari nzima dada ameongea, kuna wengine waliongea jana, ya kufanya tafiti. Na sisi kama mfuko wa ufadhili Women Fund pamoja tukishirikiana na wenzetu wengi, na sisi wote tuliokuwa hapa tutawashirikisha, na mashirika ambayo pia alikuwepo hapa jana tutawashirikisha. Tunataka kufanya sasa hiyo business case, lakini hii itakuwa ya kwetu kwa mapana kabisa. Kwanza kuelewa fedha zinafika fikaje kwetu, nani anazitoa, zinatoka wapi na zinatoka kwa utaratibu gani, na nani anazipokea, na huo mfumo unaongeaje kwa habari za kuzipokea na zinatoka wapi, na kuangalia sasa kama hazitoki, kwa nini hazitoki, na visababishi gani vinasababisha hizo hela hazitoki, na kwa nini hazifiki kwetu. Na tukishaelewa hapo sasa, kujenga kanzidata kubwa sana ama database ya hao wafadhili wa hisani wanavyoshirikiana na serikali, wanavyoshirikiana na sisi, wanavyoshirikiana na mifuko kama ya kwetu, na kuangalia tutajenga vipi sasa systems, nahitaji Kiingereza, Kiswahili, system, mifumo ya sasa ya kuchagiza uchechemuzi, kwa nini fedha zifike, mifumo ya kuzifuatilia hizo fedha zikija, monitoring, na mifumo ya kuimarisha uchechemuzi wa kudemand, wa kuhitaji na kuzitaka fedha zifike kwetu, kwa sababu sasa hizi ni sisi tuna uhitaji, na kubadilisha sera na mifumo jinsi gani ifanye kazi na sisi, kwa sababu sisi ndio wabadilisha sera, taratibu na sheria ambazo zinaleta maendeleo kwa jamii nzima.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.